Haya, mtazamaji, ukitafakari hayo, chuo kipya cha utoaji mafunzo kwa walimu cha Mandera kimewapokea wanafunzi 200 katika muda wa siku 2 tangu usajili ulipoanzishwa. Chuo hicho kinalenga kutoa mafunzo kwa walimu 1,500 sawa na eneo hilo katika kipindi cha miaka 3 ijayo, katika juhudi za kukidhi mahitaji ya kielimu kwenye eneo hilo. Akizungumza wakati wa shughuli nzima ya usajili huo, gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Khalif alisisitiza umuhimu wa masomo katika jamii huku akiwahimiza wanafunzi kutia bidii masomoni. Mwalimu mkuu wa chuo hicho Isaac Abdo alipongeza mabadiliko ya sera yaliyofanyiwa marekebisho mahitaji ya kujiunga katika taasisi hizo huku yakiwapa wanafunzi wengi fursa ya kupata elimu.
Our target is to have close to 500 teachers trainee this year. And our target is in the next 3 years, inshallah, we should be having our own local teachers who will be qualified to be recruited by TSC. Kuanzia term hii tutakuwa tukilipa 50% of your fees.
We need to thank in a special way our leaders, particularly our political leaders, those in the National Assembly and those in the county governments, for their push and also their lobbying to ensure that the entry requirements for the diploma in primary teacher education is revised. Because if that will not have been done, many teacher training colleges, including our own, will have collapsed. You can really imagine some very reputable teacher training colleges were admitting as low as 50 students, as 70 students. And you can imagine the kind of wastage of facilities that are happening in many of those institutions.